Tunaishi na binadamu walio na mapungufu. Tulisema Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu kwa njia ya ajabu sana, amemwachia mapungufu fulani. Kila binadamu ana mapungufu yake. Unajua kwa nini? Ili mapungufu yako yategemee wengine kuyakamilisha. Yaani uwe na muda wa kutegemea wengine. Ndio maana hakuna mtu ambaye ana kila kitu kwenye maisha yake, hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie unayo mapungufu mengi tu. Tunakuvumilia. Haleluya. Yaani mapungufu ni mengi ambayo tunakuvumilia. Na nilisema jana, ukisema sina mapungufu, wewe ndio una mapungufu makubwa, kwa sababu hata mapungufu yako hujaona. Kwa hiyo Mungu ametuweka kila mmoja ana mambo ambayo yuko vizuri na kuna mambo mengine yuko hovyo kabisa. Na hii ametuweka hivi ili kila mmoja amtegemee mwenzake. Haleluya. Kila mmoja amtegemee nani? Mwenzake. Ndio maana tunaishi duniani kwa kutegemeana. Hakuna anayeweza kusema mimi mwenyewe naweza kila kitu. Hapana, huwezi kila kitu. Ndio maana siku moja tulikuwa tunafundisha pale Baptisti. Nikasema kuna watu wanajidai yani yeye ana kiroho kikubwa sana kiasi kwamba anaongea kauli za kipagani akifikiri anaongea kauli za kiroho. Utamsikia anasema mimi potelea pote nikosane na wanadamu wote nibaki na Mungu peke yake. Si ukiangalia hiyo point si unaweza kufikiri ni ya kiroho. Lakini hakuna point ya kipagani kama hii. Yaani wewe unasema ukosane na wanadamu wote ubaki na nani? Sasa unajiuliza hivi hata huyo Mungu mwenyewe anabakije na wewe? Kama umekosana na uumbaji wake wote ubaki na yeye. Huyu mtu mimi nilimjibu kibinadamu tu, sikumjibu kiroho. Nikasema bahati mbaya ukikosana na sisi wote ukabaki na Mungu peke yake. Bahati mbaya sana. Huyo Mungu utakayebaki naye hana boda boda duniani. Hajawahi kununua. Sasa sijui utapanda za nani? Hajawahi kununua daladala, sijui utapanda za nani? Hana mabasi ya kwenda mikoani, sijui utasafiri na ya nani? Hajawahi kujenga hospitali, sijui utaugulia wapi? Hajawahi. Akasema, ha, we mchungaji kumbe hujui Biblia. Ehe, inasemaje? Inasema vyote vilivyoko duniani ni mali ya Bwana. Nikasema ehe, alafu ni mali ya Bwana ameviweka kwa nani? Mawakili wanaotunza hivyo vitu ni nani? Ni sisi. Sasa ukikosana na sisi, hivyo vitu vyako na vipataje? Nikasema ukikosana na sisi wote, chimba kaburi ufe. Kwa sababu utaishije? Alafu na huyo Mungu mwenyewe ameshasema kwenye vinywa vya watumishi wake. Anasema hivi, unasemaje wampenda Mungu alafu wamchukia nani? Maana yake Yesu anasema ukinikubali mimi, mimi na Baba na Roho tutakuja kukaa ndani yako. Sasa kama unasema umekosana na wanadamu wote ambao Mungu anaishi ndani yao, huyo Mungu mwenyewe utabakije naye wakati umekosana na package nzima? Unanielewa kitu ninachokisema? Haleluya. Kwa sababu Mungu hatumuoni, Mungu tunamuona kupitia watu. Tunamtumikia Mungu kupitia watu. Ukisikia watu wanasema huyu ni mtumishi wa Mungu, huwa anafunga safari kwenda mbinguni. Wanasema mtumishi wa Mungu kwa sababu anatumikia watu. Maana Mungu anaishi ndani ya watu. Kwa hiyo unapowatumikia watu, maana yake unamtumikia nani? Mungu. Yeye mwenyewe ameshasema kuna watu siku ya mwisho watasema, Baba, tulikutumikia lini? Anasema ulipowaona yatima hawa, ulipowaona wajane hawa, ulipowaona kina nani hawa, ulinitumikia mimi. Haleluya. Unaanza kuelewa sasa ninakotaka kukupeleka. Kwamba ukiishi vizuri na hawa watu, tafasiri iliyo rahisi, unaishi vizuri na nani? Haleluya. Ukikushinda msalaba wa kuishi na hawa watu, maana yake umeshindwa msalaba wa kuishi na nani? Na Mungu. Nazungumza haya ili kuondoa ile theory, kuondoa yale mawazo, kuondoa zile idea ambazo zinakaa ndani ya watu ambao wanasema mimi siwezi kuwajali watu kwa sababu natafuta uhusiano wangu na Mungu.